Nafasi ya ubingwa kwa upande wa Yanga ipo kwa asilimia ngapi?
Nafasi ya Yanga kwa upande wa ubingwa bana, hapo tuseme kwamba nafasi chache sana. Chache sana sana. Sababu unaangalia msimu huu anafanya vibaya, sio kama misimu mingine iliyopita. Sababu unaona hata amezidi kuwa na injury na game za muhimu hizi anacheza. Lakini tumpe matumaini. Tumpe matumaini, lakini ligi bado ni mbichi, ligi bado ni mbichi sababu timu zote zimejipanga. Timu zote zimejipanga, ana wapinzani wakubwa, Simba yupo pale mbele yake, Azam yupo mbele yake na pia Tabora anakuja. Kwa hiyo nafasi yake ya ubingwa inakuwa ni mdogo sana.
Kwa hiyo nafasi ya ubingwa kwa upande wa Yanga ni mdogo. Sababu nyingine ambayo ukiondoa kuanza vibaya ni ipi nyingine?
Ukitoa kwanza vibaya, tuseme nyingine inakuwa ni nyingine, tuseme wapinzani wake tu waliojipanga. Simba kajipanga msimu.
Vipi kwa upande wa fomu za wachezaji?
Upande wa fomu za wachezaji zimeshuka tuseme kiasi, japokuwa tuseme sasa hivi Duba anakuja. Prince Dube anakuja, lakini wengine ndio tunaona zimeshuka. Mfano Aziz Ki, kasi yake ya msimu sio kasi ya msimu uliopita. Tunaona Pacome ndo anazidi kuwa na consistency nzuri game hadi game. Ni hivyo tu.
Ukimwondoa Yanga, unampa nafasi nani msimu huu kwa bingwa?
Ukimwondoa Yanga msimu huu nampa Simba.
Kwa sababu gani unampa nafasi hiyo Simba?
Na nampa Simba kwa sababu Simba sasa hivi kajipanga na Simba upo vizuri. Na unamwona sasa hivi yupo katika consistency ya kupata ushindi. Ana consistency ya kupata ushindi game hadi game. Kwa hiyo ndo maana nampa nafasi hiyo Simba.
Mabadiliko ya mwalimu katika benchi la ufundi kwa upande wa Yanga yamesababisha timu kufanya vibaya? Au kuanza vibaya?
Hapana. Hapana. Hapana, ni ligi tu ndio imekuwa ngumu.
Ligi imekuwa ngumu.
Ligi imekuwa ngumu.
Yanga alifanya makosa kuachana na Miguel Gamondi? Ndio, hapana.
Hapana.